Is lacking at your heart, it is so difficult to receive
Ni ngumu sana kuweza kupokea na mambo ya mwilini kupokea rohoni.
And things of the spiritual, of the physical to happen in the spirit.
Mungu akusaidie uweze kunielewa nini niko nazungumza.
God to help you to understand what I'm speaking about.
Natamani ukitoka mahali hapo utoke kwa vingine vingine,
I wish that you can came out of this.
Isiwe kawaida.
It is not normal again.
Imani ni njema sana kama huyu mtu akiamua kujikana
Faith, it is so good if this person, if wants to take himself To find God.
na kumtafuta Mungu. Kiwango chako cha imani
Your measurement or your dimension of faith,
ndiyo kiwango chako cha mafanikio yako.
It is your dimension for your success.
Kama una imani, sahau kwa habari ya kufanikiwa.
If you don't have faith, Just forget of being successful.
Kama una imani, sahau kwa habari ya kuongezeka.
If you don't have faith, Forget of being increasing.
Kuna vitu vingine havihitaji utumie nguvu,
There are other things do not use too much power.
inahitajika utumie imani.
You just need to use
Ndio maana hata Bwana aliponiita alinijaza kitu kinachoitwa imani
That's why when he called me, and he just filled me with faith
ya kuamini mambo yanaweza kutokea.
Of believing that things that they are going to happen.
Ninaamini kwamba Mungu namtumikia ajibu kesho, bali anajibu nao,
I believe that God that I'm serving until tomorrow is answering today, Is answering now.
anajibu sasa hivi. Kwa maana hata nikisema nikuombee, nitamke chochote juu ya maisha yako, ni lazima kitokee.
Because if I also pray for you and I speak anything, It must happen.
Ni kwa sababu ya nini?
It is because of what?
Ipo nguvu ya kuamini imekaa ndani yangu.
It is the Power of receiving.
Unapoamini
When you believe,
ni lazima utapokea.
You must receive.
Unapoamini ni lazima kitatokea.
When you believe, They must happen.
Kuna vitu vitokee kwenye maisha yako ni kwa sababu umeshindwa kuamini.
Some things cannot happen into your life. It is because you fail to believe.
Unaweza ukajiona kabisa uwezo haufai,
You can see that you don't have joy at all, But it is also good.
lakini kumbe unafaa. Unaweza ukajiona kwamba mimi ni mtu wa Israeli gani,
But you can see that how are you?
Lakini kumbe wewe ni mtu wa fulani mzuri tu.
But you are just a normal person, a good person.
My God. Kuna mambo hayawezi kutokea kwenye maisha yako
There are some things cannot happen to your life if the faith
kama imani ikiwa ni ndogo ndani yako.
It is too small inside you.
Ili nakwambia kweli, sitaki nikupepeshe macho.
What I'm telling you, I don't just don't.